Miaka 70. Na Qur'ani inasema katika sura Al-Hajj, wa inna yawman inda rabbika, hakika siku moja kwa Mola wako, siku moja ka alfi sanatin mimma ta'udun, sawa sawa na miaka 1000 mnayohesabu. Siku moja, siku moja watu watakaokaa peponi, ndio siku wanaanza kuingia peponi kukaa, ni miaka 1000 hapa duniani. Kwa hiyo watu wakikaa wiki nzima peponi miaka 7000, ndio mwanzo wiki moja wanakula bata, miaka 7000. Uko motoni we miaka 7000, nyanga nyanga, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawataonja kinywaji cha aina yoyote cha baridi, illa hamiman, isipokuwa ni maji ya moto sana yenye mvuke mkali, wa ghasaqa, na usaha wa damu unaotoka katika tupu za wazinifu, ndio itakuwa fruit juice mix, juice mix ya watu wa motoni. Hiyo ni siku ambayo mtu hayaamini haya, asubiri afe. Mtu anasema story hizo sipati tabu, subiri ufe. Ukifa tu mwenyewe utajifanya na unatamani urudi. Jamani, samani nilikataa yale sio kweli, kumbe ni kweli, jamani, jamani, hurudi. Sasa huo ni moto ambao ndugu zangu umeandaliwa kwa ajili yetu sisi. Watakaoingia humo ni ndani nani? Ni mimi na wewe. Watakaoingia motoni nani? Viumbe wawili, ni majini na wanadamu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qur'ani inasema katika surati Dhariyat, Allah anasema nimewaumba majini na wanadamu ili waniabudu. Kwa hiyo aya hii inataka kuwaeleza wale makafiri wote wanaoeneza uongo na upotofu kwamba Waislamu wanaabudu majini, ni dini ya majini. Hapana, mnakosea. Mungu awaongoze nyinyi makafiri, semeni ukweli. Majini wenyewe nao ima wataingia peponi kwa matendo yao mema, ama wataingia motoni kwa matendo yao mabaya. Wanadamu wataingia peponi kwa matendo yao mema na wataingia motoni kwa matendo yao mabaya. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatuambia hiyo siku. Sasa yauma yafirru almar'u min akhihi, nini kinafuatia hapa ndugu zangu? Sikiliza sasa. Abu Barza radhiyallahu anhu, jina lake ni Nadla ibn Ubaid al-Aslami, asema qala Rasulullah, Mtume amesema. Ndugu zangu, kila aliyoko hapa msikitini na anayeniangalia kupitia Msimbo Online pamoja na Munira TV, Mtume anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hautonyanyuka mguu wa mtu siku ya Kiyama hata yusala, mpaka aulizwe mambo yafuatayo. Mambo yafuatayo: an umrihi, umri wake, fima afnahu, ameumalizia wapi? Je, umeumalizia umri wako katika mpira? Umeumalizia mpira wako katika taarabu, alamba alamba am am? Umeumalizia ujana wako katika kigoma cha Uruguay? Umeumalizia umri wako katika hip hop, katika bongo flavor? Umekwenda umeperform katika studio, umekwenda huku na huku, umeonyesha mwili wako namna unavyojua kukata viuno, namna unavyo nini. Utaonyeshwa, wallahi wallahi wallahi, utaulizwa umri wako. Watu wengine, watu wazima kama sasa, mwanangu, nilipokuwa kijana hapo wewe nilikuwa na perform, watu mtaani kote wanajua nilipokuwa na perform. Yaani mtu anajisifia alipokuwa kijana, kwa ina maana ameutumia umri wake katika kuperform. Umeutumia umri wako katika ujana, ujana wako. Mtume akasema swali la pili, wa an amalihi, ataulizwa matendo yake, fima faala, ameyafanya nini? Je, umefanya nini matendo yako? Umekuwa ni wewe ni mtu wa mastara, umekuwa ni mtu wa futari ya fashion, umekuwa ni mtu wa futari ya kuonyesha onyesha mastaa, umekuwa ni mtu wa kuonyesha kadi kwamba sisi ni watu muhimu maalum, tunakwenda kufutari pahala. Ndugu zangu, Niwaombe Waislamu, niwashauri Waislamu, niwanasihi Waislamu. Sijaalikwa kwenye mwaliko wa futari na siji, kwa sababu mimi sio mshamba wa vyakula vya kipwani. Mimi kwetu Kigoma, kwetu Kigoma, mtu wa Kigoma kama hajala ugali hashibi. Ukimpa wali mtu wa Kigoma hashibi. Ukimuuliza umekula, ewa, nimekula tu wali, sijashiba. Kwa nini wasuli? Sijala. Hujala? Tu wali na tuvitumbua ndio ute ute nimekula. Sasa lakini kwa hivi sasa kwa mimi shapoteza kila kitu. Nalala chai na andazi, niko smart vizuri na nimeshiba. Lakini mtu mwingine ni adhabu, utamuua mtu wa Kigoma. Nazungumza kwa sababu ndio yetu hiyo. Manake mtu wa Kigoma wasili wanakula kwanza ugali, alafu wali wanaita matayasara. Wanakuja kupiga matayasara wali. Huyu ndio wa Kigoma. Ewa, umeshiba? Sijashiba. Ewa, yule jamaa. Ewa, mimi sirudi tena. Ametoka kwenye tuwali tu. Wakati amepiga toge karibuni 5, alafu toge lenyewe kama kichwa cha mtoto aliyozaliwa leo, lakini nasema nimekula tuwali tu. Sawa. Sasa futari za fashion imekuwa futari za fashion, watu wanaonyesha kwenye media, yani kadi sijui vitu gani. Nazungumza namna hii, sina maana kwamba unialike. Siji, Ibilisi mwenyewe anajua siji. Siji sio mshamba wa vyakula vitamu. Siji, siji, kwa sababu simaindi kula. Alafu tatizo langu lingine ni kwamba sina chawa, natembea kivyangu vyangu, mimi napiga ndondo tu. Mimi ni mtu wa ndondo za Manzese, Tandale kule kwa Mtogole, kwa mfundi simu basi. Siji. Sasa utaulizwa, ndugu zangu, na kuombeni wale ambao mnaofanya fashion ya futari, mnapata matatizo, hamwezi kujua, kwa sababu kuna maskini mnawatia dhiki, wanaona hawana uwezo wa kula ile futari. Wallahi mtakuja baadaye kupata maradhi na misukosuko katika biashara zenu, mtajua mmerogwa, kumbe hamjarogwa. Mwingine anaona yani futari yake ikiwa na mastaa, wacheza nini, wachekeshaji, ndio anaona kumbe. My friend, you are waste your time with your money. تضيع وقتك ببلاش، فلوسك انت تضيع فلوسك ببلاش، ما عندك شيء. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, kuna wenzetu wanaishi maisha mabaya sana sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza kwa Allah, sururun, ni furaha, furaha tudkhiluhu ala muslim, ni furaha utakayoingiza kwa Muislamu, au takshifu anhu kurbatan, ama unamuondolea jambo zito lilikuwa limemzonga, au taqdi anhu dainan, ama unamlipia deni lake, au tatrudu anhu ju'an, ama unamfukuzia njaa. Rawahu Tabrani fi Mu'jam al-Kabir. Inawezekana anadaiwa, hujui anadaiwa, ana dhiki, lakini kuna kitu umempa, umemshikisha, anasema wallahi kama sio huyu dada, sio ningeishi wapi ya Rabbi. Wallahi kama sio huyu kijana, sio huyu baba, yule baba jamani, yule mzee, wallahi sitoacha kumwombea dua, yule mama, yule dada, sito. Yani umeingiza furaha. Hayo ndio ya kufanya. Na siku zote watu wema wakifanya mema hawana fashion kwenye mitandao, hawana fashion. Kuna video moja nimeiona, unajua WhatsApp hizi, jamaa anagawa sadaka, kapeleka kifurushi tena kagonga kwenye nyumba moja maskini, akatoka jamaa maskini kweli, akampa mfuko. Sasa wakati anampa mfuko, yule jamaa akamwambia subiri kidogo, maana yake alikuwa anapiga picha, akamwambia subiri kidogo, akaingia ndani. Alipoingia ndani akapiga suti mwanangu, akatoka. Alipotoka ikaonekana huyu aliyoleta sadaka sasa ndio mwenye haki ya kutoa sadaka. Akapiga namna jamaa kama hivi. Yaani ni kama inachekesha, lakini ndio huu ukweli.
Ndio ukweli. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mnaona msikiti wa Qiblatain? Mnaona kuna picha za watu hapa waliojenga msikiti? Mnaliona ile zulia? Kuna majina ya watu wenyewe wanajijua, na viongozi wa msikiti wanajua nani aliyefanya hivi. Walitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aweke katika mizani yao. Angalia mambo yanavyokwenda hivi sasa, mambo ya khairati. Angalia watu wanavyojenga misikiti mizuri, unaingia msikitini mpaka unaona raha. Angalia msikiti wa Mtoro hivi sasa, unasikia baridi, raha. Na kuna wengine wanasinzia na wasiwasi, kuna wengine wanasali bila udhu kwa sababu ya feni AC full, juu ziko AC 8, chini sijui ziko 8. Yaani kuna kidogo anaambia ya Rabbi, naomba chukua hiyo. Kenda kule Maamur msikiti, kwa sababu ni mdogo, kama una ngiri ukae Maamur baridi. Ukienda Kitumbini, la ilaha illa Allah. Sababu kuna watu wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah. Mimi na wewe tumefanya nini? Mimi na wewe tumefanya nini? Kaangalieni Maka na Madina, ndugu zangu, miji imejaa. Mimi nimesoma Madina, nimefunga Ramadhani 4 Madina, 91, 92, 93, 94, 95. Mwezi wa 8 ndio narudi hapa mwaka 95. Ramadhani zote nimefungia Madina. Inapofika saa 9, saa 10 yameshatandikwa mabusati kuanzia ya plastiki ndani nje. Watu wanashindana, washachukua, ni watu wamechukua vibali serikalini kwa ajili ya kulisha watu, lakini bado kuna malori yako nje yamejaza futari. Wewe kazi yako ni kukaa kama goalkeeper tu. Africa Games ikipigwa penalty umedaka ama umepush unadaka. Sasa mtu anaondoka na kifurushi. Na lakini wallahi ninaapa, sababu najua tabia ya watu wa Madina, na hii ndio tabia nadhani hata na Maka najua. Wallahi Madina kuna wengine hawagawi chakula, wallahi wanagawa hela. Ni wewe kuwa na ratiba tu, menu Mwananyamala itatolewa kiasi gani? Jamaa anagawa, mnasimama foleni. Wewe kubali tu usimame foleni, miguu irudi tumboni, wewe unataka kula. Ukitaka kula leo kubali kuliwa, au sio? Angalau kidogo uliwe. Sawa. Maana yake ni kwamba hakuna mafanikio bila nini? Maumivu. Sawa. Madina wanagawa hela. Unaambiwa bana leo Kuba itatolewa reali 20 20. Sijui leo wapi itatolewa reali 10 10, reali 5 5. Sasa mtu anakuwa anatembea na watu wanazifuata. Inarushwa chupa ya Pepsi ile ya kopo ile, chwa, mtu amedaka kaweka kwa upande. Alafu tadhani kama hajaweka kitu kitu. Sawa. Sasa watu wanashindana. Watu wanashindana katika khairat. Wallahi ukiacha Ramadhani, Maka na Madina Alhamis na Jumatatu na masiku meupe kila Alhamis na Jumatatu. Wallahi kama hujala mchana huna hela, Maka na Madina, wewe kaa tu, panatandikwa busati wakati wa kufutari, maji ya Zamzam, chai, tangawizi, juice, chochote gani, panaadhiniwa, mnakula kidogo, dakika 5 dakika 10, mkimaliza mnaswali. Pakimaliza watu ndio wanakaa hapo, unakula tena, mtu anakuita haji, taali ya haji, tafadhali hina haji, njoo hapa. Yaani mtu anakuita, hela akatoa yeye, soda akatoa yeye, anakuita yeye. Sasa ukishakuwa unaitwa unafanya, na ukishakuwa maskini usiwe jeuri. Siku zote ukiwa maskini usiwe jeuri, acha jeuri usaidiwe. Ndio maana katika watu ambao Mungu hatawajali siku ya Kiyama, waailu mustakbir, maskini jeuri. Wewe ni maskini alafu ni jeuri, utakufa njaa. Sema ni maskini lakini jeuri, kufa na ujeuri wako. Hata jelo mtu akupa, hata alkasusi wewe si jeuri, hata alkasusi mtu akupa. Wewe unakaa unakaza meno